Ili tuangalie hasa mwanadamu amependelewa namna gani katika vitu vyote vilivyoumbwa, ndege, wanyama wazuri, hata fahari nzuri za kupendeza, lakini mwanadamu peke yake ndiye aliyepewa upendeleo. Kitabu ni cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wa 26 mpaka 31. Kama mtu amefika anaweza akanisomea Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, na tunaweza tukaanzia tu wa 25.
Kiendacho juu ya nchi. 29. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. 30. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Niendelee.
Baba Mtakatifu, asante kwa sababu ya asubuhi nzuri ya leo. Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwalimu. Ni asubuhi nyingine tena Bwana, ambayo Bwana umekusudia tujifunze habari ya upendeleo ambao umeuweka ndani ya mwanadamu. Viumbe umeviumba vingi na umetengeneza fahari nyingi na umetengeneza vingine vya kupendeza zaidi hata ya mwanadamu, lakini mwanadamu peke yake Bwana umeweza kumtengeneza na kumfanya kuwa kiumbe chako ambacho Bwana umekifanya kwa sura na mfano wako. Tunaomba Bwana uzungumze na mmoja mmoja ambaye alikuwa akijidharau, labda kwa sababu ya changamoto ya maisha ama kwa yale anayoyapitia na kujiona ya kuwa kwamba yeye si kitu. Jehova, tunaomba ya kuwa kwamba fungua ufahamu wa kila mmoja mmoja, aitambue thamani hii na aweze kusonga mbele tena. Asante kwa sababu wewe ni Mungu utatenda. Ni kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Mwanzo kuanzia sura hiyo sura tu ya kwanza kuanzia mstari wa 25 nasema Mungu akafanya wanyama wa mwitu kwa jinsi yake na wanyama wa kufuga kwa jinsi zake na kila kitambaacho juu ya nchi. Lakini mstari wa 26 unasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wa sura yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu akapendelewa katika hayawani zote. Hakuangalia swala, hakuangalia twiga, hakuangalia kitu chochote, lakini akampendelea mtu. Na ukitaka ujue mtu amependelewa, kwanza amepewa akili, amepewa ufahamu, amepewa utashi, amepewa kujielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akaishi ndani ya nyumba, lakini viko viumbe hata leo wewe ukijiuliza, kwa mfano ndege wa angani na wale wanyama wa porini, wakati wa ile mvua nyingi huwa wanaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampendelea mwanadamu, akamwambia ya kwamba katika hivi vitu vyote, jambo la kwanza ninakupa kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambiwa tufanye nini? Tutawale baharini. Tukaambiwa tutatawala angani. Vitu vyote unavyoviona viko chini ya utawala wa mwanadamu. Akisema mtatawala ndege wa angani na wanyama wa baharini na kila kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Mungu akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi huna chakula, haijalishi labda huna nyumba nzuri, Akawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumebarikiwa, hata kama hatuna hela, hata kama tuna changamoto, bado sisi ni wabarikiwa. Akasema mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke, mpate kuijaza nini? Mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai. Sisi ndio watawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni upendeleo ambao uko ndani ya mwanadamu. Tena mstari wa 29 anasema Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche wa mbegu ulio juu ya uso na nchi yote, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30 akaruhusiwa tena akasema, na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na kila kitambaacho chini ya nchi na uhai, majani yote na miche yote, ndiyo kitakuwa chakula chenu. Kwa hiyo tumeruhusiwa kula hata nyama, tumeruhusiwa kuchinja, tumependelewa namna ya hivyo ya kuwa kwamba sisi ndio peke yetu ambao Mungu ametufanya kwa sura na mfano wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na watu ambao Mungu amewabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata tukisema amina, tunatakiwa tuseme amina kwa sababu sisi ni wabarikiwa. Haijalishi tunapitia changamoto gani ama ni nini ambacho kinatusumbua. Kwa hiyo mwanadamu amepewa upendeleo wa kwanza, yeye ana sura ya Mungu. Lakini upendeleo wa pili, mwanadamu ameambiwa atatawala baharini na atatawala kila kitu ambacho kiko chini ya nchi. Pesa lazima tuzitawale. Mambo makubwa makubwa ni ya kwetu. Ni kwa sababu tu ibilisi wanaiba, na ndio maana wanaonekana watu wanaosali sana, wengi wanaonekana kama ni maskini, lakini sisi nawaambia, sisi sio maskini. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumebarikiwa na nani? Mungu mwenyewe akawabariki, akawaruhusu wakaendelea na maisha yao, akisema nendeni huko mkazae na kuongezeka na kutawala, kwa sababu ninyi ni wabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambiwa tufanye nini? Tutawale baharini. Tukaambiwa tutatawala angani. Vitu vyote unavyoviona viko chini ya utawala wa mwanadamu. Akisema mtatawala ndege wa angani na wanyama wa baharini na kila kitambaacho juu ya nchi. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, Mungu akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi huna chakula, haijalishi labda huna nyumba nzuri, haijalishi hauna kile unachokifikiria, maadamu tu wewe ni mwanadamu. Jambo la kwanza, Mungu anatamka baraka kwa wanadamu wote ya kwamba akawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumebarikiwa, hata kama hatuna hela, hata kama tuna changamoto, bado sisi ni wabarikiwa. Akasema mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke, mpate kuijaza nini? Mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki na ndege wa angani Chenye uhai, sisi ndio watawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni upendeleo ambao uko ndani ya mwanadamu. Tena mstari wa 29 nasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche wa mbegu ulio juu ya uso na nchi yote, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30 akaruhusiwa tena akasema, na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na kila kitambaacho chini ya nchi na uhai, majani yote na miche yote ndiyo kitakuwa chakula chenu. Kwa hiyo tumeruhusiwa kula hata nyama, tumeruhusiwa kuchinja, tumependelewa namna ya hivyo ya kuwa kwamba sisi ndio peke yetu ambao Mungu ametufanya kwa sura na mfano wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na watu ambao Mungu amewabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata tukisema amina, tunatakiwa tuseme amina kwa sababu sisi ni wabarikiwa. Haijalishi tunapitia changamoto gani ama ni nini ambacho kinatusumbua. Kwa hiyo mwanadamu amepewa upendeleo wa kwanza, yeye ana sura ya Mungu. Lakini upendeleo wa pili, mwanadamu ameambiwa atatawala baharini na atatawala kila kitu ambacho kiko chini ya nchi. Pesa lazima tuzitawale. Mambo makubwa makubwa ni ya kwetu. Ni kwa sababu tu ibilisi wanaiba, na ndio maana wanaonekana watu wanaosali sana, wengi wanaonekana kama ni maskini, lakini sisi nawaambia, sisi sio maskini. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumebarikiwa na nani? Mungu mwenyewe akawabariki, akawaruhusu wakaendelea na maisha yao, akisema nendeni huko mkazae na kuongezeka na kutawala, kwa sababu ninyi ni wabarikiwa. Hata Yesu mwenyewe alipokuja akadhihirisha hiyo ya kuwa kwamba sisi bado ni wabarikiwa. Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Yohana sura ya 12 mstari wa 26 unasema hivi: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Huo sio upendeleo? Kama watoto wako wenyewe wanaweza wakakudharau, kama ndugu zako wanaweza wakakudharau, hata marafiki wanaweza kukudharau. Sasa kama si upendeleo ni nini? Kwamba mtu atakayemtumikia Mungu, Mungu anamheshimu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi si watu hivi hivi. Mungu anakuheshimu. Mtumishi wangu asihangaike. Anahitaji hiki, ngoja nimfanyie kwa sababu mimi mwenyewe nimefanyaje? Ananitumikia, ngoja nifanye nini? Nimheshimu. Kwa hiyo mwanadamu amependelewa katika mambo mengi. Tumependelewa tukapewa ufahamu, tumepewa akili, tumebarikiwa, tumepewa nguvu, tumeweza kufanywa watu wa thamani, watu wanaoweza kujitambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwaka unapozidi kusonga mbele, watu wamekaa na mipango yao, wanaona ni kama kwanza hata mmoja haujatimia. Labda uliandika nitakapoanza mwezi wa kwanza, huu mwaka umekuja mpya, lazima niwe na kitanda kipya, lazima nitakuwa nimenunua TV, labda lazima nitakuwa nimeanzisha hata nyumba yangu. Lakini mwaka unaenda hauna hata suruali mpya ulionunua mwaka huu. Bado wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie hali, mapito na majaribu, shida zinazotuzunguka, haijalishi tunapitia nini, sisi bado ni wabarikiwa. Bwana Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni tamko la Mungu mwenyewe kwamba Bwana akaubariki na akasema, tazama ya kuwa kila kitu ni chema. Kwa hiyo tumeona upendeleo mwingine wa pili ya kwamba baada ya kumiliki na kutawala, mtu akitumikia Mungu, Mungu anaheshimu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni upendeleo. Mungu akuheshimu. Hebu jiulize kwa mfano, Mungu amekuja mahali hapa kwa sababu unamtumikia, kavikataa viti, ameamua asimame, wewe ukae. Unaionaje? Si ni upendeleo? Mtumishi wangu ngoja akae hapa, ngoja akae hapa, kwa sababu ametupa upendeleo wa ajabu. Kwa hiyo sisi ni wa thamani, haijalishi kuna nini ama kuna kitu gani ambacho kinasababisha. Mungu ametupendelea, amempendelea mtu, mtu akamfanya kuwa mkubwa kuliko malaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua watu sasa hivi ukiwauliza kati ya sisi tulio hapa na malaika nani mkubwa? Si wengi wanajua malaika ni wakubwa kuliko sisi, si ndio hivyo? Mtu atasema wewe malaika wako kule, malaika wanahangaika sasa hivi, wanaleta ripoti sasa hivi, wanakulinda malaika, wanafanya hivi. Maana Biblia inasema ya kwamba Bwana huwatuma malaika zake kuja kuwalinda watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kama watu tuliobarikiwa, tusikae kama namna ilivyo. Zaburi ya 34 mstari wa 7 nisomee. Zaburi sura ya 34 mstari wa 7.
Neno la Bwana linasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Ndiyo.
8. Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Ishia tu hapo. Malaika wa Bwana hufanya nini? Kituo. Huo ni upendeleo. Unalindwa. Zaburi ya 91, sogea hapo mbele, 91:11. Haraka haraka. 11.
Andiko linasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana huwa anaagiza malaika wamlinde nani? Wamlinde mtu. Wewe hapo unalindwa, mimi hapa ninalindwa, na wewe kule unalindwa. Kwa nini unalindwa? Ni upendeleo uliowekwa ndani ya nani? Ya mwanadamu. Malaika zako anawaagiza waje wafanyeje? Wakulinde wewe, wanilinde mimi. Na wakati mwingine Mungu anaamua kukulinda yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua wewe ni mtu wa thamani mbele zake. Zekaria sura ya 12 mstari wa 8. Zekaria sura ya 12 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu, naye aliye dhaifu miongoni mwao atakuwa kama Daudi siku hiyo, naye nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hiyo mistari ya mwanzoni nasema katika siku hizo Bwana atawalinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Usikae na mashaka sana. Mtu uliyeokoka usikae na mashaka sana. Changamoto zisikupe mashaka sana. Mipango yako kukwama isikupe mashaka sana, kwa sababu wewe umebarikiwa. Tamka nimebarikiwa, hata kama huoni hivyo unavyoviona, kwa sababu tu Mungu alikubariki, wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa Hivi watu wamekaa kama hawajabarikiwa, kwa sababu kuna kitu wamekipitia ndani ya wiki nzima, kuna kitu watu wamekipitia ndani ya mwaka mzima, kuna vitu watu wamevipitia sasa vimewachanganya. Kuna maisha mtu hapa anaishi sio yale maisha anayotaka. Sasa anadhani ya kuwa kwamba Mungu amemsahau. Mungu hajatusahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni nini? Mapito na yanapita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana huwa anatukumbuka. Tulikuwa na mwezi wa 10 ambao ni mwezi wa kukumbukwa ukaisha. Sasa tuko Novemba na tunaingia Disemba, mwezi wa maandalio ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiwa kama ni Mkristo lazima utakaa, utajiuliza na kuona ya kuwa kwamba sisi ni watu wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Danieli sura ya 3 mstari wa 28. Danieli sura ya 3 mstari wa 28. Tuangalie upendeleo mwingine ambao Bwana ameweka kwa mwanadamu. Bwana ameweka katika mwanadamu upendeleo wa ajabu. Kipindi unapokuwa katika mapito, Mungu huwa anajidhihirisha. Pia huwatuma malaika zake ili waweze kutuokoa. Danieli sura ya 3 mstari wa 28. Danieli ndio.
Sema, Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme, akajitoa miili yao ili wasimtumikie mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akawatuma nani? Malaika wapate kuwaokoa watumishi wake. Kwa hiyo mtu anayemtumikia Mungu, kwanza Bwana anakuheshimu, na akishakuheshimu sasa wewe hata ukiwa katika changamoto, wewe usikate tamaa na kuanza kunung'unika, wewe muite Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuagizia malaika wakutoe kwenye hicho ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka hata Petro ni malaika walimtoa gerezani. Kitu kingine, karibia nifike mwisho kwa sababu ya muda, ninajaribu kusummarize kidogo kwa sababu muda umeenda. Mwanadamu amependelewa kwa sababu amepewa utukufu. Mungu amempa mwanadamu utukufu. Yohana sura ya 17 mstari wa 22 hadi wa 24. Yohana sura ya 17 mstari wa 22 hadi wa 24. Nitasoma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiye uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Mstari wa 24. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumependelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupendelea, ametupa utukufu. Kwa hiyo hata wakati mwingine huwa tunajaribu kusikiliza nyimbo. Kuna wimbo mmoja nimekaa nikiusikiliza, nikawa najiuliza, sasa huu wimbo ni mzuri, hata mapigo yake ni mazuri. Anasema ndio, Tunamrudishia utukufu. Mbona alitupa, mbona tunaurudisha? Bwana Yesu asifiwe. Baba, utukufu ulionipa mimi nimewapa wao. Sisi tena tunasema tunakurudishia utukufu wako, chukua. Nimewapa utukufu ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja, maana pasipo utukufu hawawezi kukaa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu amewahi wimbo unasema sisi tunakurudishia utukufu wako, tunakurudishia utukufu wako. Ina maana hatutaki tubaki neutral, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa najiuliza, huyu mwimbaji ni mzuri huo wimbo, hata mimi naupenda, lakini mimi kumrudishia Mungu utukufu afu baki hivyo hivyo, unaionaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tumependelewa. Anasema utukufu ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na nini? Na umoja. Mstari wa mwisho, sitazimaliza zote kwa sababu ya muda. Zaburi sura ya 8 mstari wa 3 hadi wa 6. Zaburi sura ya 8 mstari wa 3 hadi wa 6.
Tasoma.
Ndiyo.
Nikaziangalia mbingu zako,
Nikiziangalia
nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu na kitu gani hata ukumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu wa heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. 7. Kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu.
Amen. Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Zaburi sura ya 8 mstari wa 3 kwenda hadi wa 6, inasema hivi: nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulivyoviratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya punde punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Eti akiangalia mbingu na vitu vyote. Kuna watu hapa hamjawahi kusafiri. Kuna sehemu ukiwa umesafiri kwenye gari, kwanza kama umekaa siti ya katikati, unatamani umtoe yule mtu yuko dirishani uangalie uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaona bonde likubwa limeenda hivi, limelala hivi, sijui kule mbele kuna, yaani mpaka unatamani hata ukiwa unaenda tu nyumbani, ukifika hapa Serengeti unaanza kuangalia wanyama na nini na nini na nini na vitu vingi, unaangalia fahari. Ukiingia ziwa Victoria unaliona kubwa huko, hapo unaingia ndani mpaka dunia uioni, unaanza kuona mko tu ndani ya maji. Pamoja na vitu hivyo vyote vizuri vya kupendeza, vitu ambavyo ni vya thamani, dhahabu na vitu vingi, Biblia inasema huyu mwanadamu ni nani mpaka hata Mungu amwangalie kiasi hicho? Bwana Yesu asifiwe. Amemfanya punde mkubwa kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu ana upendeleo wa kipekee. Haijalishi maisha yako hauna kile unachokihitaji, wewe una upendeleo wa kimungu ndani. Tembea kifua mbele, kwa sababu wewe ni wa thamani. Anasema hapa mstari wa mwisho wa 6, anasema nimemtawaza juu ya mikono yako, umenivika vitu vyote, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote viko chini ya miguu ya nani? Chini ya miguu ya nani? Ya binadamu. Kwa hiyo mwanadamu sio kitu hivi hivi. Thamani ya mwanadamu iko ndani ya uthamani wa kuumbwa. Hata kama huna mavazi ama huna chochote kile, lakini iko thamani kubwa sana ndani ya mtu. Ndio maana sehemu fulani Biblia inasema hata ina mauti, ina thamani hata mauti ya wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi ni wa thamani, sisi ni wabarikiwa, sisi wenyewe ndio tunaojifungia baraka zetu kwa sababu ya midomo na kutokujielewa mamlaka tuliyopewa. Tunaungana na watu kusema hali ni ngumu, utawala huu ni mgumu, sijui utawala ukoje. Huu utawala kwani ni mgumu kwako tu? Mbona watu wanajenga magorofa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si kwenye utawala huu huu watu wananunua magari, si ndio hivyo? Kwenye utawala huu huu si watu wanainuliwa? Kwenye utawala huu huu si watu wanapendeza? Sasa tuache mambo hayo, sisi ni wabarikiwa hata kama tumelala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mitihani ya maisha isikufanye ujione wewe ni maskini. Mimi hapa nilipo, mimi sio maskini. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivyo, hiyo shilingi 1,000 tu, haijalishi shilingi 1,000 ama sijui shilingi ngapi niko nayo, Bwana amenitamkia ya kuwa kwamba nitakubariki na amenibariki. Mimi si maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu msiwe mmekuja kwenye mchango hapa, hata unajiuliza sasa mimi hata hivi nilivyokaa, hii hela kweli itatosha? Hiyo hela ndio tunaitaka kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wa thamani mbele za Mungu. Tufunike macho tumshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu ambaye wewe unatukumbusha kwa yale tunayoyajua, lakini kwa wakati mwingine kwa sababu ya changamoto za ulimwengu huwa tunajiona ya kuwa kwamba sisi ni watu wa chini sana. Lakini Bwana ulisema ya kuwa kwamba watu wangu si mikia, wote watakuwa vichwa, kwa sababu wao mimi nitawaheshimu. Na kama Baba ukituheshimu, ina maana Bwana tutapata mahitaji yetu. Utatulinda, utatupa amani, utatupigania Bwana, na zaidi ya yote Bwana utatupa ulinzi katika kipindi hiki cha kwenda kumaliza mwaka. Jehova, asante kwa sababu Mungu umesema nasi kwa staili hiyo asubuhi ya leo. Uhimidiwe na upewe sifa, ni kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Karibu kiongozi wa ibada.